Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdaus mathwakum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Ayuha almushahiduna alkiram wasayiduna wasayidat, nichukue fursa hii kumshukuru Allah mpaka sasa laziltu ahyaan, lakini pia rehma na amani zimwendee mtukufu wa darja almanuutu bishar'i sadri wa raf'i dhikri sallallahu alayhi wasallama almab'uthu ila alaswad wal ahmar. Lakini pia nichukue fursa hii wasiyatu linnisa, nyadhi kuelekea wanawake. Kina mama, leo maneno mafupi. Mwanamume anapenda mwanaume mpole, mwanamume anapenda mwanamke mpole, mwanamke alioshuka chini yake, mwanamke asiokuwa mkali, mwanamke aliokuwa romantic anapenda sana mwanaume. Sifa ya mwanamke ni kuwa mpole. Ule upole wako ndo unasababisha wakasema hakuna mwanaume mgumu wala hakuna mwanaume mkorofi mbele ya mwanamke mtaratibu, mwanamke asiokuwa na kiburi. Wanaume wengi wanaongoza kuyaacha majumba kwa sababu ya ukali wa wake zao. Mwanamke unajiona uko sawa kwa sawa na mume wako, hii si sawa. Lakini mwanamke wa nje, wanawake wengi wa nje wanawaiba kwa haraka waume za watu chap chap, kwa sababu wanawaonesha ule upole wao. Kwa kweli wanawake ni wengi kuliko wanaume, na ili waishe kuolewa basi kila mwanaume lazima aoe wake wanne, na ili ni muhali. Kwa hiyo kuna wengine hawatopata bahati ya ndoa. Kwa hiyo kuna wanawake wameshakubaliana na matokeo kwamba kuolewa hakuna mpaka tunakufa. So kuna baadhi ya wanawake wanasema mimi namtafuta mwanaume wa kuzaa naye tu, na kama namtafuta mwanaume wa kuzaa naye, akimkuta mwanaume anambia mimi nitaka mbegu tu, na wala ili nitaka kuzaa na wewe, na wala usihangaike mambo ya matunzo ya mtoto, yote mimi nitafanya mwenyewe. Na mwanaume anauliza haya mambo ya kutunza nini? Na wanaume wanapenda ofa kama hizo. Sasa kuna baadhi ya watu wanawaiba wanaume kwa sababu ya ule romantiki wao na upole, lakini wewe mume wako unakuwa mkali juu yake, unakuwa na visa vingi juu yake, basi unakuta wanaume wengi wanayumba, wanaume wengi wanaanza kuibiwa nje. Yani watu wengi makahaba wanaiba wanaume wale ambao hawana hofu ya Allah kwa kuwanyenyekeza. Unamkuta anamvizia pahala, anambana, anamfanyia kila kitu cha mapenzi na upole, lakini huku kuna ukali wa hali ya juu sana. Kwa hiyo ni nasaha tu fupi na ni fikra yangu, ni nzuri ichukue, si nzuri niachie mwenyewe, kwamba ninavyoona wanaume wengi miongoni mwao na hata nami huwa tunapenda sifa ya mwanamke mpole. Mwanamke mpole ndo bakora ya mwanaume. Kuna baadhi ya majambazi hawa wameshindwa kukamatwa, wapelelezi wamempeleleza, serikali imetumia nguvu zote, kwa mfano ameshindikana, lakini mwisho wa yote hutumiwa mwanamke na akakamatwa kilaini kabisa, kwamba mwanamke aende akamghuri akamdanganye, na tumeona watu wengi. Kwa hiyo ukimwona mume wako ni mbakhili, ana fujo, ana tabu, hujakaa katika position zako. Hawa wababa hawa, ili tuwaweze, tuwe wapole, sisi ndo sifa zetu, tuoneshe ule ujinajike wetu, zile hasira zao, yale makucha yao yatakwisha. Na haya tunayasema ili tupate kulea watoto, tupate kudumisha ndoa zetu, na maisha yasiwe na mazuguano, maisha yetu yawe naongeleka, kwa sababu ukimwona mwanaume, japo wengi wanachiti kwa tamaa, lakini pia lazima ujiulize, Anaenda kuchiti na nani? Anaenda kuchiti na jini au anaenda kutafuta mwanamke mfano wako? Sasa huku kwako kakosa nini mpaka aende kule? Kuna mapenzi yamekosekana, kuna romantiki umekosekana. Lakini tuseme hivi, tukome hapa, lakini tujitahidi sana kuzilea ndoa zetu. Lakini sambamba na yote pia, wanawake sifa yao ni upole, lakini pia kinachosababisha kukosa ule upole na mashetani pia wanawachangia. Mashetani pia wanawachangia wanawake kuharibikiwa. Ngoja nikuoneshe kitu kimoja muhimu sana. Kitu hiki ninachokuonesha, mara nyingine mwanamke ana lengo zuri tu, tumeshafahamu vizuri eh? Kuna baadhi ya sifa hizi nitakuonesha kwenye kitabu hichi kidogo tu cha Kiswahili. Yuko shekhe hapa ameandika katika kitabu chake hichi. Hichi ni kitabu cha Riyadhu Salihina. Simaanishi katika kitabu hichi, kitabu kidogo tu hichi cha Kiswahili. Mara nyingine mtu anakuwa na hayo maibilisi, ndio maana anashindwa kuwa mpole. Hizi dalili hizi sijui kama utaziona, tusome pamoja. Shekhe amejitahidi alotunga kitabu chake kidogo cha Kiswahili. Mwenyezi Mungu amlipe. Hii elimu hii inatufaa wengi na watu wanayo kweli. Na si kwamba hizi alizoandika ndio hizi tu, kuna zingine pia haziko. Anasema dalili ya aloingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili. Mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini na asijitokeze, na ikiwa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi na akashindwa kuelewa nini kinamsumbua, zifuatazo ndio hizo dalili: kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno, kubana kifua, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa kina mama, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali Kizunguzungu, kuumwa tumbo sana wa kina mama wakati wa hedhi, pamoja na kutoa damu nyingi na damu au damu chache sana. Wakina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia, lakini kutembea vitu mwilini, kutingishika bila sababu na kutetemeka, pamoja na kulia bila sababu, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito, maneno machafu kwa mwenza na punde tu majuto. Kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ujauzito, kuharibika mimba, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara, au kuvurikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara, kuwa na hamu na tendo la ndoa ukiwa peke yako, ukikundana na mwenzio hamu inatoweka au nguvu huisha, hasira, uvivu pamoja na hofu bila sababu. Zingine naziruka na kuonesha tu zile nzito nzito, ukiwa nazo ndio maana unashindwa kuwa romantic ndani ya ndoa. Kuhisi kusimamiwa na mtu mbele, nyuma au pembeni, kukosa usingizi au usingizi mzito, lakini kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali au unafanyiwa uadui au umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni na unapaa hewani, sawa Kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kulia na kusinzia na kuyumba, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile, kushtuka mara kwa mara usingizini, kuota unafanya mashauri na watu waliokufa, kuota watu wanaotisha tisha. Hizi dalili zote hizi Shekhe anasema dalili hizi zinaashiria kuwa na shetani. Sio lazima uwe nazo zote, hata ukiwa nazo baadhi tu. Umefahamu vizuri eh? Ukiwa na alama hizo, wewe ndugu yangu utakiwa ufanyiwe kisomo cha ruqya, kisomo cha sheria. Tena hichi kitabu pia kimeonyesha kisomo cha ruqya. Unatakiwa usomewe aya kwa usafi, usafi wa sauti na usafi wa makhariji, Qur'ani isivunjwe vunjwe. Itakiwa ufanyiwe sura kama hii. Unaona aya za ruqya, Suratul Fatiha, sawa. Itakiwa ianze Suratul Fatiha. Hapa naona sabqul yadi, mashine imekosea hapa. Itakiwa ianze Suratul Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin, mara 7. Itakiwa ayat alif lam mim nayo usomewe mara 7. Unajua hata ndani ya nyumba ikisoma Suratul Bakara jini mkorofi, jini mchafu hakai. Lakini kuna aya watabau ma tatlu shayatin, hizi zenyewe pia itakiwa usomewe mara 7. Ushikwe kichwa afu ukaliwe upande wa kulia, ushikwe na sikio, usomewe Qur'ani. Utaona yule shetani yaltaf, atakuja juu, atatoka. Usomewe hizi hapa katika Suratul Bakara kuanzia pale wa ilahukum ilahu wahidu la ilaha illa hu, hizi mara moja. Lakini usomewe Ayatu Kursi nayo, Ayatu Kursi usomewe mara moja. Hii Ayatu Kursi ilishuka na malaika 30,000. Hii ilishuka na malaika 30,000. Ni nzito sana hii. Alafu amana rasulu Usomewe nayo mara moja. Mwisho aya hizi pia ukilala usiku ukizisoma unapata ulinzi speciali wa malaika, huguswi na chochote. Lakini Amana Rasul ni katika aya 6 ambazo hazikushuka ardhini wala mbinguni. Hii nayo ukisomewa habari zake mzito. Lakini pia Shahidallahu, aya hizi katika suratu Ali Imrani usomee mara moja. Lakini pia aya zingine hizi katika suratu Araf kuanzia inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin mara moja. Lakini kuna aya za ibtalu sihr, kubatilisha ule uchawi, kuanzia hapa wauhaina ila Musa, hizi yatakikana usomewe mara 7. Wa auhaina hizi usomewe mara 7, aya muhimu sana hizi. Lakini hii aya fupi, wa ulqiya saharatu sajidin, wakaporomoka wachawi kusujudu, hii peke yake uisome mara 70, witiri yake mara 70. Halafu uje hizi zipo katika suratu Araf, lakini pia usomewe waqala Firauna utuni, hizi ni aya katika suratu Yunus. Suratu Yunus mabwana ni sura ilishuka na malaika 30,000, nazalat maha 30 malak, 30,000 malakun. Hii suratu Yunus ilishuka na malaika 30,000, na ndani ya suratu Yunus kuna habari nzito. Miongoni mwazo aya hizi hapa zinatakiwa zisomwe mara 7. Ndani ya suratu Yunus kuna aya inasema inna Allaha sayubtiluhu, hakika Mwenyezi Mungu amma hini, kwa sini ya tamfisi, atabatilisha muda mchache uchawi. Hii itakiwa isomwe mara 30, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu. Ikiwezekana ile sehemu ya uchawi ndio ishikwe, kama ni kifua kinabana kishikwe, inna Allaha sayubtiluhu, inna Allaha sayubtiluhu. Utamuona mtu ile sihiri inaachia mara moja. Kisha kuna aya nzito ambazo zipo katika suratu Taha, qalu ya Musa imma tulqi. Hizi katika suratu Taha zisomwe mara 7, afu kuna kipande kinasema innama sanau kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haithu ata. Zilitambulisha ushindi wa Firauni, wa Sayyidina Musa kuwashinda watu wa Firauni katika mambo ya kichawi. Hichi kipande kisomwe mara 15, ndo ruqya inavyotakiwa hivi. Kisha zinakuja aya nyingine ya fahasibtum annama khalaqnakum ambazo zipo katika suratu Mu'min, hizi utazisoma mara moja, lakini suratu As-Safati utaisoma mara moja mpaka kipande maalum. Na suratu Safati kuna zile aya nazo 3 zimeshuka, hazikushuka ardhini wala mbinguni, kuanzia pale wama minna illa lahu maqamu maalum. Lakini pia wa idh sarafna ilayka nafara, hizi aya muhimu sana zitasomwa mara moja, lakini kuna kipande chake. Hizi zipo katika suratu Ahqaf. Ahqaf ni maeneo ya Yemen. Ahqaf nafikiri ni watu waliokuja badala ya Sayyidina Hud, kitu kama hicho. Ahqaf kipande chake ya qauma najibu da'i Allah zisomwe mara 7 aya zile. Kisha suratu Rahman kuna aya inasema ya ma'shar aljinni wal insi, hii itasomwa mara moja. Kisha suratul Hashri, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, aya mzito hii isomwe mara moja. Kisha suratul Jinni, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni, isomwe mara moja. Kisha suratu Ikhlas, qul huwallahu, isomwe mara 7. Kisha suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq, isomwe mara 7. Kisha qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbin nas isomwe mara 7. Mgonjwa asomewe kichwani. Ukishamaliza hapo, isiwe ndio ishakwisha, lazima tusome zile aya za kumuudhi jini, aya za adhabu, aya za makri ambazo tumezichanganya wa makaru wa makara Allahu, ziko hapa. Kisha mwisho zisomwe aya za shifa. Aya za shifa hizi kama aya 2 kama 7 hivi. Inshallah hizi zikisoma zote, mgonjwa baada ya hapo atasikia nafuu, then anaweza akapewa dawa kwa ajili ya kinga, kwa sababu apate kinga za aina mbili, kinga za kitabia na kinga za kimaumbile. Kinga za kitabia afundishwe adhkari na nyiradi, kinga za kimaumbile apate dawa. Na sisi tunazo dawa kadhaa kadhaa. Zawia yetu iko Dar es Salaam, Buguruni Rozana, ndani ya nchi ya Tanzania. Na visomo hivi hata ukiwa mbali unasomewa, tutaweza tukakwambia shika sehemu fulani, alafu ukaanza kupata visomo muhimu sana vya ruqya. Alhamdulillah, kwa leo ni haya tu. Karibuni sana, na leo ni siku yetu ya dua. Tupigieni pia mpate visomo kwa online, mpate visomo kwa kufika hapa, visomo ambavyo ndani yake hakuna ushirikina hata wa bahati mbaya, wala haina wasiwasi, wala hakuna ujanja ujanja, zaidi ya kumtegemea ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tuongoze sisi tunaofanya tiba hii, lakini pia waongeze na wenzetu ambao wanafanya tiba kama hizi, na Mwenyezi Mungu atie mkono wake ndani yake, watu wapate kupata manufaa. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.